Kuna msemo ambayo inasema palipo na moshi hapakosi kuwa na moto. Mimi nimemfuatilia mama huyu sana. Mama kweli, mama hawezi kuongea mambo hii yote na machungu kama kuna ukweli ndani yake. Kweli kusema ukweli, familia nyingi ya kimatajiri huwa lazima kuna watu wengine wamenyanyaswa. Ni rare sana ya kupata familia kila mtu anapata share yake sawa. Unasikia? Sasa kama kuna watu ambayo wanaweza wakamsaidia huyu mama asaidiwe, kwa sababu kama huyu mama amewahi kuwa bibi ya Jaramogi, lazima apate haki yake. Na yoyote mwenye amezaliwa hapo kwenye hiyo ukoo, kama ni familia, kama ni nini, watu wapate tu sawa, kila mtu apate haki yake. Huwezi kuwa wewe ni mjukuu na wewe umekosa, ama wewe umezaliwa kwa hiyo familia na unateseka na unaona wengine wanatajirika. Huyu mama anastahili haki yake, na huyu mama inatakana akalishwe chini, aongeleshwe, aambiwe shida yake ni nini, apewe haki yake, kwa sababu wa mama kama huyu mama akikulaani inakuwa ni kisirani sana kwake. Mama yote mwenye amefikia umri mkubwa kama hii inatakana aheshimiwe na aangaliwe maslahi yake, kwa sababu akikulaani hiyo laana inaingianga direct bila kupinga. Huyu mama anastahili haki yake. Nimefuatilia wengine wanamtukana, wengine wanafanya nini, na mtu hawezi kwanza katika hii umri kuongea tu uongo, lazima kuna ukweli, na huyu mama anafaa asaidiwe.